Sasa mazingira yanapata nafasi kubwa kwa sababu gani? Unayaona na macho ya mwili. Ndio maana mazingira yanapata nafasi kubwa. Maono unayaona na picha ya macho ya ndani. Mazingira unayaona na picha ya mwili. Na mwanadamu kwa asilimia kubwa ametawaliwa na mwili. Ndio maana unaona kuna vita kubwa kati ya mazingira ya nje ya mtu na mazingira ya ndani ya mtu. Haujanielewa? Nitafafanua hapa vizuri sana leo. Nasema hivi, mazingira unayoishi unayaona na macho haya. Maono unayaona na macho ya ndani. Sasa mazingira yanapata nafasi kubwa ya kuua maono ya watu kwa sababu gani? Ndio maisha unaisha kwayo. Kama huna pesa ya renti, hauna pesa ya renti. Ni ngumu sana huwa huna pesa ya renti na upange biashara ya dola milioni 1. Kwa sababu maono yanakuambia anzisha biashara. Mazingira yanakuambia huwezi kuanza biashara na kazi hauna. Kwa sababu gani? Maono hayahitaji pesa yako. Mazingira ya nje yanahitaji hela. Ndio maana kila wakati ambao wana akili ya kuendelea huwa wanaanza kwanza kupanga, alafu pesa baadaye. Wenye hana akili ya kuendelea kwanza anasema ngoja nipate kwanza hela ndio nitapanga. Kwa hiyo maono hayahitaji hela. Ay, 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 Yesu Kristo. Maono unasema kwamba mwaka kesho nitaanza biashara ya dola 100,000. Mazingira yanakuambia huwezi kuanza biashara na kati hata rent unashindwa kulipa. Kwa hiyo kunakuwa na vita kati ya mazingira ya nje na maono yaliyo ndani, na vyote unavibeba. Vyote unavibeba kwa sababu huwezi kuepuka mazingira. Ndio maana unaona wakati Mungu aliumba shamba la Edeni, alichofanya kabla hajamuumba mwanadamu, alimtayarishia mwanadamu mazingira. Akaweka mito ya dhahabu, akapamba ule mji. Alimtayarishia Adamu mazingira ili asiwe na complain. Akamweka kwenye shamba la Edeni na lilikuwa na kila kitu. Shamba la Edeni lilikuwa la thamani. Ndio maana unaona wakati Adamu alipofanya dhambi, Mungu alimfukuza hapo hapo. Alimfukuza hapo hapo. Na uone Mungu alivyokuwa serious, akachukua na malaika wenye upanga wa moto wakalinda lile shamba. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mwanadamu alikataa Mungu kuchukua gharama zake. Kwa hiyo usicheze na mazingira. Kitu kingine nataka kuongea kuhusu mazingira. Mafanikio ya watoto yanachangia na mazingira ya wazazi. Kuna watu leo hawakusoma sio kwa sababu hawakupenda. Mazingira ya wazazi wao yaliwanyima kiu ya kusoma. Kama ningejua nitakuwa mchungaji Marekani ningekuwa na PhD sasa hivi. Sikujua. Sasa niishie tu hapo. Hawajanielewa. Kama ningejua nitakuwa mchungaji kwenye hii nchi, ningekuwa na PhD. Na kile kitambaa chekundu kile kilikuwa nimeweka kwenye ukuta pale kwangu. Mazingira ya wazazi yanawafanya watoto wengi wasiishi vile Mungu anavyopenda. Kwa sababu maono ya mtoto hayaonekani akiwa mkubwa. Maono ya mtoto unaona ukiwa mdogo. Lakini mazingira ya wazazi yanachangia sana watoto kusonga mbele. Kwa usicheze na mazingira unayoishi. Ni future pia ya watoto wako. Huyu Zoe vile alivyo pale, inategemea mazingira yake anamwekea. Kuna watu leo ni maskini kwa sababu walipozaliwa walikuta wazazi ni maskini na mkao wa wazazi ukawanyima nafasi. Mimi nilipokwenda nyumbani kutembea siku moja, shangazi yangu akaniambia, "Emmanuel, usirudi tena Nairobi. Babu yako alituambia tukae pamoja. Babu alisema tukae pamoja." Nikasema tukae pamoja ninyi, sio mimi. Na kama nisingetoka nyumbani nisingekuwa Marekani. Kwa sababu mazingira ya wazazi yaliniambia babu amesema tukae pamoja. Maono yakaniambia nenda Nairobi. Haleluya. Kwa hiyo usicheze na mazingira unayoishi. Ndio maana unapomwona mtoto wako ana kitu ndani yake, anza kumtengenezea mazingira ya kuelevate hicho kitu. Kwa sababu sio kila mtu anatajirika kupata PhD. Kuna wengine leo ni mafootball na ni mabilionea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mazingira yako yanamwandaa mtoto wako. Ndio maana Mungu alimwandalia Adamu na Eva mazingira, wenyewe wakayakataa. Usikose kumwandalia mtoto wako mazingira ya kusoma kwa sababu kusoma. Usialau mtoto wako asome elimu ya watu wazima. Ndio maana ya elimu ya watu wazima, ulichelewa kusoma. Sasa hiyo shule mimi siipendi, lakini kwa sababu ni kamsaada, sawa tu. Kwa nini asome elimu ya watu wazima na miaka 5? Kumaanisha mazingira anayoishi inaweza yakamnyima nafasi ya kupata hiyo elimu kwa wakati wake. Na nitaongelea hicho kipengele hapo chini kwa muda. Glory to Jesus. Ndio maana upaswa kuwa na tangatanga. Unapaswa kuwa mtulivu. Tunza mazingira yako. Tunza mazingira unayoishi. Usikubali mazingira yako unayoishi mtoto wako arithi hayo. Inawezekana ukusoma na mtoto wako profesa. Inawezekana vizuri sana. Na kuna watu wanakaa kwenye mkao wa kurithi mazingira ya wazazi na wanawanyima nafasi ya kubeba maono yao. Oh, glory to Jesus. Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu ya Daudi baba yako sitakuadhibu. Kumaanisha mazingira ya Daudi yalimtengenezea Sulemani msamaha wa bure. Sasa sikiliza, akasema kwa sababu ya Daudi baba yako sitakuadhibu, nitamwadhibu mtoto wako. Sasa sikiliza, mazingira ya Daudi yalimwokoa Sulemani, mazingira ya Sulemani yakamwadhibu mtoto wa Sulemani. Unaelewa hapo? Benja anapona kwa sababu mimi nimemtumikia Mungu kwa bidii, sio kwa sababu yeye ni mzuri. Anamwambia Mungu, anamwambia Benjamin, kwa sababu ya Emmanuel mtumishi wangu nitakuokoa, lakini na wewe nitaadhibu mtoto wako. Kwa hiyo mazingira yangu yalimuokoa Benja, mazingira ya Benja yakadhibu mtoto wa Benja. Usicheze na mazingira. Na yule mtoto aliteseka na alikufa vibaya sana. Soma kitabu cha Wafalme. Sio kama unaelewa. Sasa najiuliza, yule mtoto wa Sulemani alikosea nini? Kwa nini Mungu anamwachisha Sulemani anapona na kula starehe na amefanya dhambi, mtoto anakwenda kuadhibiwa? Alifanya nini? Mazingira ya Daudi yalimpelekea Sulemani apate msamaha wa bure, na Daudi ndiye alifanya na Sulemani alifanya dhambi. Kwa sababu hekima ya Sulemani isaidia wengine kumsaidia yeye. Hekima ya Sulemani isaidia wengine, yeye kumsaidia. Kwa hiyo mazingira ya Daudi aliyotengeneza na Mungu yalimfanya Sulemani enjoy hata kama alikosea Mungu, na yeye mazingira yake akatesa mtoto. Kwa hiyo haijalishi, tunza mazingira unayoishi kwa sababu ya watoto wako na mke wako na familia yako.
Amen.
Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Kitu kingine nataka kuongea kuhusu mazingira. Kuna watu wanakufuata sio kwa sababu wanakupenda. Wanakufuata kwa sababu mazingira ambayo unaishi kwao, kwa mazingira yako yanawapatia wao faida. Haujanielewa. Anasema hivi, kuna watu wanakufuata sio kwa sababu wanakupenda. Ni kwa sababu mazingira ambayo unaishi yanawapatia wao faida. Tunafanya kazi warehouse, hauwezi kujua owner ni nani, unaishia kuona masupervisor na manager. Na hata supervisor akikutukana hautavumilia kwa sababu gani? Ni mazingira yanakupatia pesa. Lakini mwenye kampuni hauoni. Ndio maana mazingira yako yanawafanya wengine wafaidike hata kama hawakupendi. Ni asili ya mazingira, hujaelewa. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu madhabahu inaponya, sio kwamba wanampenda Mungu. Na kwa sababu Mungu anaheshimu watumishi wake na anaheshimu madhabahu, wanapata. Kwa hiyo mazingira unayoishi yanawafanya wengine wapate hata kama hawakupendi. Wanakufuata kwa sababu mazingira yako yanawafaidisha. Sisi watu tunaishia kupata paycheck, hauwezi kuona owner wa hiyo kampuni. Iko dunia nyingine. Hata supervisor kutukana, utaishia kusema supervisor ni mbaya yule. Yule mama tunakaa laini moja ni mbaya, utaishia hivyo, lakini hapo hutoki. Kwa sababu mazingira ya owner amekutengenezea kupata paycheck. Hiyo ipo. Usicheze na mazingira yako. Na hata kama mazingira yako sawa, unaweza kuyafanya kuwa sawa, inategemea. Kazi ngumu ile na kuacha uache. Bwana asifiwe sana. Ni mazingira mtu alitengeneza ili wewe upate pesa ya kulipa nyumba. Kwa sababu pesa ni mazingira ya nje. Oh, glory to Jesus. Jambo nataka niongee. Tunaelewa vizuri?
Yes.
Powerful. Hapo nitasoma kitabu hapo chini. Jambo lingine. Penda sana kumjua Mungu. Kuna watu wanampenda Mungu hawamjui Mungu.
Kuna tofauti kubwa kati ya kupenda na kujua. Unasema Emmanuel Tambwe unahubiri nini? Sikiliza nikwambie Mama Hussein. Kuna watu wanampenda Mungu hawamjui Mungu. Sikiliza, unapompenda msichana, unajua maana yake? Nataka nikuoe. Kama umeenda kwa njia hiyo, wengine wanaenda kwa njia za uhuni. Hapa ni kanisa, acha niongee kwa njia hiyo. Unakwambia I love you, unajua maana yake? Nataka nikuoe. Uchumba maana yake ni kwamba tujuane kwanza. Ndio maana ya uchumba. Okay, umenipenda. Unajua maana ya uchumba? Tujuane. Anytime tunaweza kuoana, anytime tunaweza kuachana. Balamu bwana pesa. Najua hujaoa. Unaweza kupenda kitu ambacho haikujui. Yesu anasema hivi. Na Yesu Kristo, ayo, sijui kitabu gani? Kitabu cha Yohana sura ya 17 inasema hivi. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo una maono yako ndani yako. Penda sana kumjua Mungu kwa sababu maono yako attach na Mungu kwa sisi tuliokoka. Sasa kuna watu wanampenda Mungu hawamjui. Jua Mungu ili atakapokuwa na react ndani ya hayo maono uelewe. Huyu maono ni mnamuona hapa, nimemvumilia kwa sababu nimemjua. Na yeye amenivumilia kwa sababu ananijua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kupenda kitu ambacho hukijui. Inawezekana my friend, kuna watu wamependa msichana leo na kesho hiyo wiki wamefanya harusi. Yeye anapelekwa na upendo, anasema mbele kwa mbele. Na leo kuna ndoa zimekuwa sema yala kama ningejua. Mchungaji aliniambia, kaka aliniambia. Kwa sababu gani? Hakupata nafasi ya kumjua huyo dada. Na ukiona ndoa za namna hizo zinadumu ni neema ya Bwana. Kuna umuhimu mkubwa wa kumjua mtu. Utakapokuwa unamjua Mungu, hata unapomhudumia viwango vya huduma vitakuwa juu, kwa sababu unamhudumia mtu ambaye unamjua. Mungu ambaye unamjua, sorry, Mungu sio mwanadamu. Ukihudumia Mungu ambaye unamjua utakuwa na uhakika. Sio kupenda tu, unampenda lakini mjue Mungu anareact aje. Kwa sababu katika maono kuna milima na mabonde, na usipomjua utapata shida sana. Glory to Jesus. Katika ulimwengu wa maono kuna mabonde na milima, kuna wakati utakuwa vizuri. Oh, hallelujah Jesus. Penda kujua Mungu atakusaidia. Kumjua Mungu kuna kufanya pia kuwa mtulivu. Kama kuna kitu kimeharibu vijana wa leo, sio watulivu. Yaani watu wako juu juu, vichwa vimeruka. Watu wako tumekuwa wajuaji mpaka kushinda Biblia. Kwa sababu gani? Hatutaki kumjua Mungu. Unaweza kuwa kijana wa miaka 30, 25 na ukawa mtulivu, watu wakasema yule ni mwanaume, kuna kitu ndani yake. Haleluya. Hata kwenye kumtumikia Mungu, tulia, kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Kama ni kanisani, jikomiti. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine nataka niongee, tusome Biblia. Maono yanakutengenezea fursa. Fursa ni nini kwa Kiingereza?
Opportunity.
Ha? Opportunity, wale wasomi. Maono yanakutengenezea fursa. Matthew 2 verse 1. Biblia inasema hivi. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Na mkiisha kumuona mniletee habari hii, ili mimi nami niende kumsujudia. Bwana asifiwe sana. Naweza kusoma vizuri nyumbani baadaye. Sikiliza nikwambie, Yesu alipozaliwa, Yesu alikuja kama mfalme. Na Biblia inasema hivi, kutoka mashariki ya mbali mpaka Bethlehemu kulikuwa ni mbali sana. Sasa sikiliza, Yesu alipozaliwa wakaona nyota ya Yesu. Sasa wale watu walipoona ile nyota walikuwa mashariki, na kule mashariki na Yerusalemu kulikuwa ni mbali sana. Sasa sikiliza, Yesu alipozaliwa wakaona nyota ya Yesu. Ile nyota, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamesomea elimu ya nyota, wakaanza kufuata ile nyota wajue kilichozaliwa huko ni kitu gani. Sasa ile nyota, mambo ya Mungu ni magumu sana. Ile nyota ikawapeleka Yerusalemu. Kumbuka safari yao ilikuwa ya kwenda Bethlehemu ambako Yesu amezaliwa.
Naongelea kuhusu fursa. Nyota ikawapeleka Yerusalemu. Walipokwenda Yerusalemu, wakajikuta wako kwa Herode. Wakamwambia Herode, tumekuja kwa sababu tumeona nyota na inasemekana kuna mtoto amezaliwa na tumekuja kumsujudia. Sasa sikiliza, wakati wale watu walipoingia kwa Herode, ile nyota ilipotea. Soma Biblia vizuri. Herode aliposikia Yesu amezaliwa Bethlehemu, akawaambia, sikilizeni, nendeni Yerusalemu, Bethlehemu, mkamsujudie. Mkishamaliza mje kwangu pia na mimi mniambie nikamsujudie. Sikiliza sasa. Walipotoka kwa Herode, Biblia inasema kwamba wakaona nyota imewatangulia mbele. Kumaanisha walipoingia kwa Herode nyota ilipotea. Na wakuu wa makuhani wakamwambia kwamba ndivyo ilivyoandikwa katika vitabu vya manabii kwamba atazaliwa Mwokozi katika mbali ya Bethlehemu. Sasa sikiliza. Wale mamajusi walienda na hiyo nyota wakafika mpaka Yesu alipokuwa. Sikiliza nikwambie, unapokuwa umebeba maono, Mungu atakuletea watu ambao hata hawajui wakina nani kutimiza maono yako. Acha nikwambie, mamajusi hawakuwa nyumba zake na Mariamu. Walikuwa ni watu ambao walikuwa ni waganga. Walikuwa wanafanya magic. Walisomea elimu ya kusomea nyota. Lakini kwa sababu ya maono ya Yesu, ile nyota iliwapeleka mpaka Yesu alipokuwa. Kulikuwa na makuhani walimtumikia Yesu kwa Mungu kwa uaminifu wao kwa kwanza. Lakini kwa sababu maono yanamfungulia mtu fursa, mamajusi ndio walikuwa wa kwanza kupeleka dhahabu kwenye mtoto amezaliwa. Sikiliza walikotoka mashariki ya mbali. Ile kwamba umebeba maono sio kama ndugu yako anaweza kuwa tumbo moja ama baba yako atakusaidia. Mungu anaweza kufungua mlango hata watu ambao hauwajui. Ndio maana ni marufuku kuwa na maadui wengi. Sasa sikiliza. Walipofika kwa Herode, nyota ilipotea. Kumaanisha kwamba sio kila mtu ambaye utakuwa na yeye atabeba maono yako. Kuna watu wengine ili uone nyota yako lazima uwaache. Hautanielewa. Oh. Haleluya. Biblia inasema hivyo, walipotoka kwa Herode wakaona nyota imewatangulia. Kumaanisha kwamba Herode hakupaswa kubeba yale maono ya Yesu. Kumaanisha kwamba nyota ya Yesu ilimfungulia milango, ilimfungulia fursa, na walikuwa wa kwanza. Soma Biblia, walikuwa wa kwanza kwenda kuona mahali ambapo Yesu amezaliwa. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Nabii Isaya haraka haraka hapo. Kitabu cha Nabii Isaya sura 43 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi nipo pamoja na wewe. Nitaleta wazao wako toka mashariki. Haleluya. Nitaleta wazao kutoka mashariki. Nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi haitazuia. Sasa Mungu anasema hivi, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pangu, mimi nitatoa watu kwa sababu yako. Nitatoa makabila kwa sababu yako. Nitaiambia kusini toa na kaskazini itazuia. Kumaanisha kwamba unapokuwa umebeba maono, anytime Mungu atakuletea watu ambao kukusudia. Ndio maana ni marufuku kuwa na maadui wengi. Maadui wengi wanakufanya maisha yako kuwa magumu. Na maadui wengi ni kujitengenezea. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema nitatoa watu na makabila kwa sababu yako. Makabila sio kabila. Ndio maana unapaswa kuwa kwa tafsiri nyingine, penda sana kuwa connected. Maono yanakuletea fursa kuwa connected na watu wengine, kuwa connected na mataifa mengine. Na kama kuna kitu kimetuangamiza yani ni hiyo. Kuna mtu anaona akiwa connected na taifa lingine ni kama kuna kitu anakosa. Connected. Sasa hayo makabila ambayo Mungu anasema yatakuwa connected na wewe aje kama umekaa mkao wa loko. Kwa unapokuwa umebeba maono, epuka kukaa kiloko. Lazima ukae international.
Amen.
Kwa sababu Mungu atakuletea mtu kutoka Afghanistan. Usicheze na maono. Ndio maana kwamba sisi hatuendi na namba, tunakwenda na imani.
Amen.
Kama vile mamajusi wazuri, lakini kwa sababu ya maono ya Yesu walipeleka uvumba na manemane. Biblia kutuambia hesabu ilikuwa pesa ngapi, lakini naamini ilikuwa pesa nyingi sana. Haleluya. Oh, haleluya. Maono yanakufungulia fursa. Oh, haijalishi ni mbaya ama ni nzuri. Haleluya. Haleluya. Haleluya.